Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mke wake Alishazim, mwanamke mrembo kwelikweli ambaye Mwijaku anakuambia huyu mwanamke alitakwa na Diamond Platnumz kipindi huko wapi Zambia, alikuwa anasijui masomoni Zambia huko kwa sababu huyu mwanamke inavyosemekana ni kwamba anafanya kazi benki. So alipokuwa kule sijui Zambia, ilikuwa ni Zambia kitu kama hicho, alishawahi kusema Mwijaku kwamba alikuwa huko nje ya nchi na Diamond Platnumz bwana akaanza kumnyemelea. Najua zile Diamond Platnumz akaanza kumnyemelea kwa sababu ni mwanamke mzuri, mwanamke bomba, mwanamke safi, mwanamke anaita. Kwa Diamond Platnumz alipoanza kumnyemelea bwana huyu mwanamke, Mwijaku anakuambia kwamba alipigwa bonge la buti. Yani hakuamini, alipigwa chambavu. Waswahili wanasema hivyo, alipigwa chambavu, yani alikataliwa. Akaambiwa bwana, haiwezekani kupata nafasi kwangu wewe, hauna vigezo na sifa za kuwa na mwanamke mzuri kama mimi. So Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa kunyemelea warembo wazuri. Alitakaga kujichanganya hapa kwa mke wa Mwijaku akazania kwamba ni chip chip, lakini akakuta mwanamke fulani ambaye ana msimamo na misingi yake ya kutaka wanaume kama Diamond Platnumz. Akaona wewe hunifai, wewe hatuendani wewe. Mimi nitakupeleka wapi wewe? Unajua zile. Kwa hiyo Mwijaku anasema Diamond Platnumz anamjua vizuri huyu mwanamke. Yaani kila sehemu ambapo atapita basi Diamond Platnumz anakuwa anamezea tu mate, anasema da, haya bwana, ina shida, ulinikataa. Sasa Mwijaku ameweza kumposti picha zake kama 5 hivi katika muonekano mzuri, amependeza. Na Mwijaku tu akaja akasema kwamba sema tuacheni masihara jamani, sema tuacheni masihara jamani, mimi ndiye star ninayemiliki mwanamke mzuri Afrika. Mwijaku anasema yeye ndiyo star anayemiliki mwanamke mzuri Afrika. Sio Tanzania, Afrika, sio Dar es Salaam, Afrika. Anasema yeye ndiyo star anayemiliki mwanamke mzuri Afrika. Anasema da, cheki pisi ya Kichaga ilivyonyoka. Cheki pisi ya Kichaga ilivyonyoka. Wengi huyu mwanamke wanamkosoaga kwenye miguu zake. Si unajua tena miguu za Kichaga zilivyo. Anakuta huko chini membamba. Kwa hiyo wanamkosoaga sana miguu zake na nini, lakini akivaa kigauni hivi ambacho kirefu na nini, kiukweli safi sana. Akamtagi tu hapa Alishazim hashtag dress code Hamisa Mobetto ndo amemvalisha Mobeto Styles. Unaona bwana, akatagi pale Hamisa Mobetto makeup, akawatagi pia pale. Akaja akasema kwamba muoneshe Shaha Mansuri apite naye. Wewe muoneshe Shaha Mansuri apite naye. Mwijaku akaja akasema kwamba na ndio siku anakufa. Hiyo siku ambapo atapita na huyu mwanamke ndo siku Shaha Mansuri atakufa. Maana yake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba huna baya DC kama DC. Kwa sababu kwamba hongera sana ulichagua mzuri aisee. Kwa sababu kwamba Mwijaku utakuwa huna bahati kabisa Mansuri akimkazia. Huyu akaja akasema kwamba muda wake wa kifo utakuwa umefika. Kwa sababu kwamba kwako ni waifu, kwa wenzako ni demu. Huyu akaja pia akasema kwamba Albadiri ya itahusika, maana atamsomea Albadiri, okay. Kwa sababu kwamba tumpe huu mwaka atoboi, achana na Shaha Mansuri wewe. Anasema kwamba ajuae ajua. Okay. Kwa sababu kwamba hajamkataa, kwamba hajamtaka tu, lakini siku akimtaka tena anaenda kumlia Marekani kabisa. Na mwambie kwamba anamwambia mwambie huyo kwamba anamwambia mwambie huyo bwege umepata endorsement. Okay, sawa. Kwamba bwana Diamond Platnumz anamwambia mwanamke huyo wa Mwijaku kwamba mwambie huyo bwege umepata endorsement ya Marekani. Huyo akaja akasema kwamba una uhakika watu wanakustiri, wana mafaili. Anasema kwamba ushauri tu, mwanaume habishani juu ya uaminifu wa mwanamke. Unaweza ukamwamini sana mwanamke wako, lakini kumbe watu wana mafaili yake ya kutosha. Kwa sababu kwamba Mchaga gani anaishi na mtu mwehu kama wewe? Anasema itakuwa Umemloga au huyu dada atakuwa na shida fulani. Akasema ila kweli kwa sababu kwamba akamfunika kwa chupa. Akaja akasema kutwa mwanaume kuombaomba tu, kwa sababu kwamba Wachaga wanaangalia maokoto, angekuwa mwehu alafu nyumbani njaa, anasema kwamba angeondoka, lakini kama kila anachokitaka anakipata, wehu anaoufanya mitandaoni nyumbani ni baba. Anasema kwamba hii mitandao isiwadanganye, wewe unavyofuatilia posti zake kila siku ndo unazidi kumtajirisha, na hii nchi ukiwa mwehu ndo unapata hela. Sasa wewe endelea kuwa serious, asubuhi njema isee. Do. Akaja akasema kakaangu wa Kigoma hashindwi, na kuna sehemu mkaka wa Kigoma aliroga bonge la pisi mpaka akazaa naye. Akaja akasema hakuna Mchaga mzuri wewe, kwa sababu kwamba jamani hivi umeona mke wa Garabii? Anasema kwanza mpaka anasema kwamba hivi umemuona mke wa Garabii kwanza mpaka unasema hivi. Akaja akasema Mwijaku comment hujaiona, MC Garabii msalimie wifi kwa sababu kwamba yule ni chini tu, ila huyu ni full package. Kwa sababu kwamba vipi miguu vipi ufupi, hiyo full package vipi tena jamani? Kwa sababu kwamba Garabii sio star, yeye amesema kwa upande wa mastar, so Garabii ni MC na sio star. Haya bwana, watu wanasema kwamba mke wa Garabii jamani, inawezekana ndo akawa anaongoza kwa uzuri. Mke wa Garabii inawezekana ndo akaongoza kwa uzuri. Okay, si mbaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba hongera Mwijaku ulichagua chuma isee. Hongera Mwijaku ulichagua chuma isee. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Mwijaku. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapata nao, lakini kwa wembe bro subscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.